Hamna jambo gumu ambalo linaweza likaturudisha nyuma kama kitu rushwa. Yaani jambo la rushwa iwe kwenye makosa ya jinai ama iwe kwenye makosa ya usalama barabarani. Ukiacha rushwa ikatawala au ikasambaa au ikachukua nafasi, ujue uhalifu lazima upande uwe juu, uhalifu wa aina zote, usalama barabarani na uhalifu mwingine. Kwa hiyo ni waombe, popote pale unapotekeleza majukumu yako kwa nafasi uliyoaminiwa, hebu liangalie hili swala rushwa. Liangalie swala ile rushwa, swala hili rushwa iwe kwa askari wetu. Mimi kwa askari walio chini yangu wote wa usalama barabarani na askari wengine wapelelezi na wengine wote. Rushwa ni kipengele ambacho hatutarajii kiendelee kwenye jeshi la polisi. Ukiiendekeza tu rushwa ukaiacha ikachukua nafasi, wanaoumia ni wananchi kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tukemee kwa pamoja, iwe kwa askari wetu, iwe kwa madereva, iwe kwa wadau wengine wowote wale wa usafirishaji. Wote kwa pamoja tukemee hili neno rushwa. Rushwa ni kipengele au ni fakta moja ambayo inaweza ikatusababisha sisi tukashusha kabisa hali ya uhalifu katika mkoa wetu. Kama mtakemea kwa pamoja rushwa, naamini madereva wote, iwe wa bodaboda, iwe wa bajaji, iwe wa taksi, iwe wa malori, iwe wa mabasi, wote tukikemea swala la rushwa, lazima kila mtu ataogopa sheria kwamba ipo. Lakini ukiacha rushwa ikatawala, ina maana madereva hawataogopa, watumiaji wa vyombo vya moto wote hawataogopa, watajua ni jambo la kawaida. Lakini wote tukikemea, mi naona ni njia mojawapo, japokuwa sio inamaliza, ni njia mojawapo inaweza kupunguza kabisa, kupunguza ajali.
Na ndicho ambacho tunakihitaji. Dhumuni la kukaa kwa pamoja ni kuchukua maoni, kuchukua mapendekezo, kuangalia ni wapi tunapopungua, ili kwa pamoja tukishirikiana tuweze kuboresha swala la uendeshaji wa vyombo vya moto ndani ya mkoa wetu na kupunguza ajali. Na sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tutafurahi kama itafika mahali mkoa wa Mwanza tumemaliza mwezi mzima hatujapata jalada lolote la kesi ya trafiki, hatujafungua mashtaka, tutaona ni ushindi mkubwa, na inawezekana kama tutashirikiana. Si inawezekana? Mwanza bila ajali inawezekana kama tutashirikiana.
Kwa hali halisi ilivyo ya nchi yetu hapa na ajira zilivyopo kwa matajiri wetu, akitoa taarifa za ugonjwa wa gari anasema wewe umeshiba, ache mwingine aende. Na hicho ndicho kikwazo kikubwa cha kusababisha madereva wanashindwa kujitambua kwa sababu ya kufanya nini? Riziki. Hana ajira, ni kibarua. Wote walioko hapa madereva wa kwenda mikoani, kampuni zote hizo wanalipwa kwa posho, kiendo unalipwa posho. Sasa hiyo inaleta changamoto kubwa.